Mtazamaji wa A Digital, tuko hapa katika viwanja vya Nyerere Square na leo jeshi la polisi, mtandao wa wanawake wa polisi Tanzania ama TPFNet, ambao wameweza kufanya shughuli, lakini kubwa ni kumkaribisha na kumpongeza Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni rais wa mabunge ya dunia kwa maana ya IPU, Mheshimiwa Ackson Tulia. Na hapa tuko na kamanda Susan Kaganda ambaye yeye ndo mwandaji mkubwa wa shughuli hii, na tunafahamu shughuli ya mama si ndogo, ni mpambanaji kweli kweli. Tumeweza kuona mengi ameyafanya kwa kuwakilisha vyema jeshi la polisi upande wa wanawake, na kubwa tunataka kuzungumza naye tuone anazungumziaje maandalizi ya shughuli hii, lakini anawaambia nini wanawake sasa, kwa sababu tunaona wanawake ni jeshi lenye nguvu, na tulikuwa tunasema mwanamke akiwezeshwa anaweza, lakini sasa hivi mwanamke anaweza bila ya kuwezeshwa. Karibu sana kamanda.
Asante. Kama ambavyo mmeona leo tulikuwa na utaratibu wetu wa mazoezi ya kawaida, route march. Sisi askari tunafanya mazoezi, lakini tukitambua kwamba bunge letu liko hapa makao makuu na sisi tupo makao makuu, na tukiwa na taarifa ya kwamba Mheshimiwa Spika amepata kuchaguliwa kuwa rais wa mabunge, tukaona tumwalike kwa sababu tulishafanya attempt mara mbili ya kusema tunamwalika tufanye naye mazoezi, ni mtu wa mazoezi. Tukasema basi tumwalike sisi mtandao wa polisi wanawake, baada ya mkuu wa jeshi kutoa ridhaa hiyo, na tukamwalika, na kama mlivyoona ni mtu wa mazoezi, tumefanya naye mazoezi, tumetembea naye takriban kilomita 4 plus na yuko vizuri. Kwa hiyo tulimuita tukasema sisi askari wa kike tunafanya mazoezi, na wewe ni mwanamke mwenzetu, umepata urais wa mabunge, tunakualika tushiriki pamoja, lakini mgeni akija kwako asitoke hivi hivi. Basi baada ya kushiriki matembezi tukasema basi tunakupongeza kwa hatua hiyo ya uteuzi, na tulifanya hivyo kwa sababu sisi mwezi Julai tulifanya mkutano mkubwa wa kanda ya Afrika, na katika mkutano ule tulifanya pia mkutano wa kikanda kwa maana ya Region 21, ambapo ACP Magirigimba aliyekuwa kamanda wa Ilala alichaguliwa kuwa kiongozi pia. Tukasema sasa Mheshimiwa Spika anatuonyesha njia sisi tunakoelekea, kwa sababu mwezi wa 8 mwakani tuna mkutano kama huo Chicago na kutakuwa na uchaguzi mkuu. Kwa hiyo ni moja ya hamasa kuwaambia askari wa kike kama Mheshimiwa Spika Daktari Tulia Ackson mbunge ameweza kugombea na amechaguliwa kuwa rais, sisi tunavyoenda kwenye mkutano ule wa dunia International Association for Women Police, ni moja ya kuhamasisha askari wa kike wakienda kule na wao wagombee nafasi. Watagombea nafasi ya urais, kuna vice president wa kwanza na wa pili wanaweza wakagombea kwa sababu ni huru na mchakato wake unaanza sasa. Kwa hiyo hii ilikuwa ni moja kwanza kufanya mazoezi pamoja na kiongozi mkuu wa muhimili, lakini pili kuonyesha furaha yetu pamoja naye kwamba sisi wanawake askari wa jeshi la polisi tumefurahi. Lakini tatu ni namna sasa ya kuwahamasisha askari hawa wa jeshi la polisi ambao umeona wote wameshiriki waweze na wao kujitoa tunapoenda kwenye shughuli za kikanda lakini na kimataifa. Na tunaamini maneno aliyotueleza yatakuwa ni chachu zaidi, kwa sababu wamesikia kutoka kwenye kinywa chake, basi watajitoa zaidi na wenyewe wakagombee. Lakini kubwa zaidi ni kuimarisha ulinzi na usalama wa raia wa Tanzania, wageni wanaokuja Tanzania, na kuhakikisha mali zao zinakuwa salama.
Aha, tunaona sasa ukiacha mbali askari, tunaona sasa hivi kina mama zetu wanawake mmeamka sana katika swala zima la kugombea nafasi mbalimbali za kiuongozi. Pengine nini ambacho kinawafanya muamke sasa na kuona ni wakati sasa sahihi wanyie kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kuanzia ngazi za serikali, ngazi za jamii? Kipi ambacho kimewaamsha na nini ambacho unaweza kuambia baadhi ya wanawake ambao pengine walikuwa hawana ndoto ya kuweza kushiriki katika kugombea nafasi mbalimbali wakiamini kwamba wanawake hawawezi?
Asante. Niseme labda mwamko ni kutokana na nyinyi wanahabari kutusaidia kuhabarisha jamii. Mwamko ulikuwepo, lakini kwa sababu wanahabari mlikuwa mnaandika lakini hampeleki kwa mapana yake. Kwa hiyo kwanza niwashukuru wanahabari kwamba sasa hivi mnapeleka kwa mapana yake, tukianza na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama.
Kitendo cha yeye kuwa rais, mnavyoandika, hawa viongozi wengine nao wanafanya kwa nafasi yao na nyinyi mnaandika pia. Kwa hiyo wananchi wanahabarika kwa mapana, na hiyo inaonyesha sasa kuna wigo mpana wa wanawake kugombea nafasi. Lakini pili, zipo nafasi ambazo wanawake walikuwa wanafikiri haiwezekaniki, lakini Mheshimiwa Rais ametuonyesha kwamba kumbe mwanamke unaweza ukashika nafasi yoyote. Kwa hiyo unaona sasa hivi wanawake wanaona ala, kumbe hii nafasi ilikuwaga naona siwezi kufika, bora nigombee. Na kuna msemo wa wazungu wanasema seeing is believing. Kwa kuona fulani ameweza, basi na mimi nitaweza. Kwa hiyo hiyo ndio chachu, na ndio maana sisi tukasema kwenye Route March leo tumwalike Mheshimiwa Spika, tutembee naye kwa sababu seeing is believing. Askari wa kike wakiona rais wa mabunge ya dunia ameshiriki kutembea, ni rais wa mabunge yule, na hao askari wataenda watagombea urais wa Association ya Women Police, ili sasa hiyo inakuwa chachu kuongeza zaidi wanawake kugombea. Kwa hiyo niseme elimu, kujengeana uwezo, kujengeana uthubutu na utayari wa maofisa, wakaguzi, askari na wanajamii wa Kitanzania wanawake ambao wote wana uwezo. Na sio hiyo tu, tunao wanawake wengi ambao wako kimataifa, wametuwakilisha, akina Tibaijuka, Mama Tibaijuka wakati huo UN, lakini sasa hivi tunaye Joyce Msuya yuko kule kwenye Under Secretary General Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo wapo wengi tukiwataja, Mama Stergomena alikuwa kule SADC. Kwa hiyo wapo wengi, lakini namna gani taarifa au habari hizi za kina mama viongozi zinawafikia Watanzania wengi, ni nyinyi vyombo vya habari kuzielezea na kueleza yale mazuri ambayo sio tu wanawake lakini Watanzania viongozi kwa ujumla wanashika nafasi mbalimbali, mnawafikishia wananchi.